Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Kiongozi wetu kaka yetu Sheikh Said, katibu wa mkoa wa Arusha, mzee wetu Mzee Gulam, mashekhe wote waliopo hapa, kina baba na wakina mama, walimu wenzangu mliohudhuria katika hadhara hii. Ama kwa hakika muda umekwenda sana. Sasa hivi ni saa 6, na kwa bahati mbaya mimi nimetoka kwenye maradhi, nimekaa India kipindi kirefu, karibia miezi 5 nilikuwa kwenye matibabu. Hali yangu hairuhusu kukaa mahali kwa muda wa masaa 2. Ma'a takalif, nimeendelea kubaki kwa heshima ya Sheikh Said mpaka muda huu. Ofisi yangu wananilalamikia sana, lakini nawa mkaidi kwa sababu ya mapenzi. Hivi sasa hivi niko Arusha, kesho nitakuwa na hadhara nyingine saa 4 Moshi mpaka saa 8 usiku na hadhara nyingine Majengo, na kila mmoja anasema tukutaka wewe, hatutaki mwakilishi. Sasa pamoja na maradhi, mtanuia radhi nizungumze hadithi moja tu itoshe. Moja katika mambo ambayo yamepotea pamoja na kuendelea kumaadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni upole ambao ndio ametufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam na subira. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Al-Ashaj Abdul Qais, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, alhilmu wal anat. Anamwambia Al-Ashaj, hakika kwako wewe kuna mambo mawili anayapenda Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia jambo la kwanza ni upole na uvumilivu, subira. Katika mambo ambayo yamepotea kwenye jamii yetu ya Kiislamu, upole na subira. Upole mara nyingi unaletwa na ilmu. Wengine wanakuwa ni tabia yao kuwa wapole kulingana na malezi waliolelewa nyumbani, na bila shaka kama ni malezi yanakuwa ni malezi ya kiimani, ndio humfanya mtu akawa mpole. Na kama mtu amesoma, ameijua dini yake vizuri, ile dini inamkataza kufanya mambo ya munkar, mambo ya kuwaudhi wengine, mambo ya kuwakera wengine. Ile ilmu Inamtengeneza anakuwa mpole. Lakini jambo lingine ni subira. Asilimia kama ni Waislamu, asilimia karibia 70 au 80 hawana subira. Na kukosa kusubira ndiyo kumetufanya tumekuwa tukiingia katika mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia, pamoja na kuitwa huyu ni mwanachuoni, lakini unakuta anakuwa mwanachuoni muovu, au ni mwanachuoni lakini mwanachuoni ambaye hana takwa, anayo ilmu lakini hana takwa ya kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituongoza kwenye upole na subira. Anapotukanwa mmoja wenu, Mtume anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufru. Kwa hiyo wewe utakapojua kwamba kumtukana mwenzangu ni waasi, lazima utaacha, lazima uache. Lakini leo Waislamu si wanatukanana tena kwenye vinara, anasimama mmoja anamtukana, na yule kwa kukosa kwake subira naye anamradi, anamjibu. Tunategemea hao ni wanachuoni wanaucha Mungu, watakwenda kusimama mbele ya Allah kuutetea umma huu wakati wenyewe walikuwa wakiutapanyisha. Kwa hiyo nawahusia sana ndugu zangu, tumfuate Bwana Mtume kwa upole na tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amekaa na maswahaba zake na Bibi Aisha, ikatoka sahani kutoka nyumba ya mke mwingine yenye chakula. Mama Aisha alipoiona ile sahani, akaikamata ile sahani akaitupa chini akaivunja. Mtume amekaa na maswahaba. Alipofanya vile, Mtume akaamka akaichukua ile sahani akakusanya vipande vipande, akampa mtu akamwambia kahifadhi. Mtume akachukua sahani nyingine akampa yule aliyeleta chakula, kama kwamba chakula kimeshaliwa, alafu urudisha kule ulikotoa. Anawaambia maswahaba, gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amepata wivu, mama yenu amepata wivu. Angalia subira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib wakati wa vita pamoja na Muawiya wakipigana, vita vilikuwa vikubwa. Kwa bahati mbaya mama yetu Aisha aliingia upande wa Muawiya, lakini vita vile vikiendelea kupiganwa, ni pande mbili za Waislamu wanapigana, mpaka pale Muawiya na watu wake walipochukua msahafu wakauchoma na mkuki wakauinua juu, akamwambia hichi ni kitabu kina hukumu kati yetu na nyinyi, tusiendelee kumalizana. Ndipo ule muwafaka ukapita. Kabla ya hapo, Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa kuona hishma ya mama Aisha yuko kwenye kundi na vita vinashtadi, aliwatuma makomando wakamteke mama Aisha, wamuondoe aepushwe asije akauliwa katika vile vita, sababu huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda akakamatwa, akatekwa kwenye vile vita, akatolewa Na watu wamejifunga hawajaonekana nyuso zao, akafichwa mahali. Saidina Ali akaingia kuzungumza naye. Mama Aisha akamwambia, wewe sio mwadilifu. Kama wewe ungelikuwa ni mwadilifu ungenitumia wanaume wanikamate, waniteke, waje wanifiche. Saidina Ali akamwambia, mimi ni mwadilifu. Akamwambia wale waliomkamata, ufunueni nyuso zenu. Kufunua nyuso zao wote wakawa ni wanawake watupu. Allahu Akbar. Kwa nini nasema haya? Mwisho majibu ya Mama Aisha alimwambia Saidina Ali, wallahi sikuwa na jambo lingine lisipokuwa lile. Mashekhe, mnajua lilikuwa ni jambo gani? Mama Aisha wakati wanatoka msafarani kwenye vita, alipata kuingia kwenye kichaka kama kujisaidia, kidani chake kikadondoka. Wakati akishughulika na kukitafuta, msafara bado unaendelea. Nyuma kuna wale wanaofuatilia msafara na kuokota vitu vilivyosalia. Wakamuona Mama Aisha ameshapata alichokuwa kikitafuta, anatoka anakimbilia msafara. Wakaamua kwa sababu msafara umeshafika mbali, hawezi kufikia. Mmoja akashuka kwenye mnyama wake akampandisha Mama Aisha, akashika kamba zile za mnyama akawa na mkokota. Akatoka mmoja katika wanafiki akapita msafara, wakakimbia mpaka mjini kuambia Mama Aisha amefanya zinaa. Habari zikaenea kama amefanya zinaa na yule kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua muda mrefu sana kuingia nyumba ya Aisha, akija anaishia mlangoni kwa sababu ya wivu wa jambo lile. Kama kidogo anataka kusadiki, kidogo hataki kusadiki, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya kumtakasa mama yetu Aisha. Ndio Mtume akaingia kwa mama Aisha. Wakati ule wa Mtume kuwa anasononeka juu ya jambo lile, Saidina Ali alimwambia kaka yake, akamwambia, kwa nini unahangaika wewe Mtume? Wanawake si wamejaa tele? Kwa nini uhangaike na mtu mmoja kwa sababu ya jambo hili? Subiri mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapomsafisha. Oa mke mwingine. Mama Aisha akajua, Mama Aisha akapata wivu. Hili likawa limesababisha kwenye vita vile yeye akaingia upande wa nani? Wa Muawiya. Ndo amwambia sikuwa na jambo lingine lisipokuwa lile. Pamoja na vile vita na vurugu zote, Saidina Ali alikuwa mtu mpole sana, na mpaka akakubali suluhu ya kugawana maeneo, pamoja na kwamba ukhalifa ulikuwa ni wa kwake, kama Muawiya tawala upande huu na mimi nitatawala upande huu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimkamata mtu mmoja anaitwa Thumama. Watu wake wale wakati wanazunguka wakamkamata mateka, wakamleta mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawauliza, hivi mnamjua mliyemkamata? Akamwambia, hatumjui ya Rasulullah. Akamwambia, innahu Thumama ibn Uthalim, innahu malikun min muluki Bani Hanifa wa huwa min al-Yamama, ni mfalme katika wafalme wa Bani Hanifa na anatoka kijiji cha Yamama. Lakini sifa ya Thumama ilikuwa amemtukana sana Mtume, na azma yake ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ameshaua maswahaba wengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, mfanyieni uzuri umateka wake, ijma'u ta'aman wa sharaban, kusanyeni chakula na vinywaji, Mpelekeeni mumpe. Wakahangaika, akakosa chakula, akapata maziwa kwenye nyumba ya Mtume, wakamletea Thumama. Ikawa Thumama anatunzwa kwa muda wa siku 3. Mtume anakwenda kuzungumza na Thumama. Thumama, unasemaje? Thumama amwambia Mtume, umenikamata kweli, lakini amri iko juu yako. In taqtulu taqtulu dha damin wa in ta'fu ta'fu an karimin wa in kunta turidu almala salma turidu tu'ta. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukiamua kuniua una haki, maana nishaua maswahaba wengi sana, mikono yangu ina damu ya kuua. Leo ukiamua kunisamehe utamsamehe mtu karimu, kwani ukitaka mali sema unachokitaka mimi nikupe. Mtume anamwacha, narudi mara ya pili anamwacha, anarudi mara tatu, maneno yake ni yale yale. Pa mwisho Mtume akamwambia, kwa nini usikubali kusilimu ukakubali kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia la. Mtume akamwachia, akamwambia nenda zako. Angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na subira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama akaondoka, akaenda mahali akuta kijibwawa, akaoga, akamaliza, akageuza, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Allahumma salli. Upole ulileta natija ya Thumama kusilimu, na ile subira ya Mtume juu ya muuaji yule, maswahaba wanashangaa, lakini alikuja akasilimu, wote wakafarijika kulingana na upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tukiwa tunamuiga Mtume, tunamuenzi Mtume, tubadilishe tabia na mienendo yetu, tuweni wapole, tuweni wavumilivu, lakini pia tusome dini na tuhakikishe watoto wetu tunawasomesha vizuri dini. Hapa kuna kituo kizuri, tuwalete watoto wasome dini. Tusibaki na mashehe wetu wa mitaani wale wale wal-Fatiha. Yani yeye kakaa kazi yake anasubiri kuambia sema Fatiha tu, afa na maneno maneno anasema sema, wale mwenyewe ajui Mustafa al-Fatiha. Allah, mmenielewa? Wako wao. Yuko bwana mmoja alikuwa ajibaraguza baraguza kwa majifanya na ilmu kubwa. Sasa siku moja kasikia aya inasomwa, alafu ile aya ikataja Nabii Luti pale. Sasa laanatullahi alaihi, yani ule kujifanya ni mjuaji sana. Akamwambia, mbona unamlaani bwana mtume wa Mwenyezi Mungu? Nuhu ni Luti ni mtume. Asema mimi nilidhani Luti ndio wale kaumi Luti wanafanya mambo ya kaumi Luti. Sasa siku hiyo inasoma aya ikamtaja Firauna, akanyamaza. Akaambiwa, mbona usemi tena laanatullah? Sema nisije nikawalaani manabii wa watu mimi. Lakini sababu ni nini? Kule kujifanyafanya. Kwa hiyo tusomeni, kusoma kutatufanya tuwe wapole, tuwe wenye subira na takwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante Sheikh.
Asante.
Huyu ndio shehe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mambo yake ndio haya, na hapa hajazungumza, mngecheka mpaka mkalia nyinyi. Inshallah. Asante sana shekhe wangu, umeipamba hadhara, imependeza. Inshallah Mungu akulipe. Baada ya hapo, jamani, ndugu zangu Waislamu, Ningewaomba Waislamu mniridhie kuichukua hii meza kuu, twende tukafanya mazungumzo maalum.